Ni katika kanisa la Waadventista wa Sabato Shamaliwa katika Sabato ya Jirani Mwema iliyokutanisha na kanisa la AICT Igoma. Na hapa katibu wa mchungaji na waumini wa kanisa hilo wanaeleza namna walivyobarikiwa na Sabato hiyo.
Kwanza ninamshukuru Mungu kwa ujio wetu kwa siku hii ya leo. Ninataka kuzungumza kutoa shukurani kwa niaba ya mchungaji wa kanisa la AICT. Tunashukuru kwanza kwa mapokezi yenu, mmetupokea vizuri na Mungu awabariki kabisa. Lakini pia tunashukuru hata kwa yale yote ambayo yamefanyika tulipokuwa mahali hapa. Mungu awabariki. Niombe ushirikiano huu kati ya kanisa la AICT Igoma na kanisa la Sabato Shamaliwa, mahusiano haya yaendelee, tushirikiane ili tuujenge mwili wa Kristo. Maana tunapoendelea kuwa na tutajifunza mambo mengi. Wa Sabato mtajifunza kutoka kwetu, lakini pia hata sisi tutajifunza kutoka kwenu.
Kwa majina ninaitwa Ezekiel Balole, ni mzee mhudumu wa kanisa la AIC Tanzania Rock Church ya Igoma. Kwa ujumla ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa nafasi hii tuliyoipata leo. Kwa kweli tumemuona Mungu akihudumu mahali hapa. Binafsi nimebarikiwa sana. Nimebarikiwa sana na mnenaji wa neno kuanzia yule wa asubuhi hadi wa mchana. Maana tumepata mafundisho na mafundisho haya yametuleta pamoja. Ninashukuru sana kwa namna ambavyo Mungu ameendelea kutumia kanisa lake kulileta pamoja. Maana kipindi cha nyuma ilikuwa ni vigumu makanisa kama haya kukutana, lakini leo ninamtukuza Mungu kwamba tumemia mamoja, na sasa ujirani mwema wetu huu uendelee kudumu. Maana kuja kwetu hapa sisi tumejifunza. Nimeona Adventist wa Sabato kwa kweli kwenye swala la muda, muda wanautumia vizuri sana. Mambo mengi yanafanyika, lakini ni katika kipindi kifupi. Nasi kuanzia hapa tumejifunza kitu katika kuujenga mwili wa Kristo. Nina imani tutaendeleza upendo huu na mshikamano huu katika kuujenga mwili wa Kristo. Na niseme wazi, ujio wetu hapa tumebarikiwa na namna ya huduma iliyoendelea hapa. Kikubwa ninachotaka kukisema, waliobeba maono haya ya kutengeneza mahusiano haya, kiukweli si wao, ni Roho Mtakatifu ndiye aliyowaongoza. Maana lilianza wazo, lakini ujio wa Adventist wa Sabato pale Igoma ulitutia joto, na sasa tumekuwa marafiki ambao tunaendelea kupanda mbegu hata kwa vizazi na vizazi. Watoto wetu hawa ambao wako hapa wanashuhudia matendo makuu ya kumpendeza Mungu, nina imani wataendeleza, nasi tutaendelea kuwaombea. Barikiwe sana mchungaji kiongozi, mchungaji wa mtaa wa kanisa la mtaa Shamaliwa. Barikiwe wazee wa kanisa pamoja na mashemasi, pia waumini wote kwa ujumla. Tunawashukuru sana kwa huduma zote tulizopata za kiroho na za kimwili. Mungu awabariki sana. Karibuni, karibuni tena katika kanisa letu la Rock Church ya Igoma. Asanteni sana.
Kwa upande wake mchungaji wa mtaa wa Shamaliwa Israel Mchome na mzee kiongozi wa kanisa hilo Patroba Adeli wameeleza namna walivyobarikiwa kushiriki nao, huku vitabu zaidi ya 140 vikigawiwa.
Ninaitwa Mchungaji Israel Chambua Mchome, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Shamaliwa. Tumekuwa na sabato ya pekee sana. Tumekuwa na sabato ya ujirani mwema ambapo tumealika rafiki zetu wageni kutoka kanisa la AICT Igoma. Tumekuwa na wageni wengi, lakini pia tumeshiriki neno la Mungu pamoja na tumeweza kula chakula cha pamoja na hatimaye tumepeana zawadi. Tumegawa vitabu zaidi ya 140 kwa ajili ya watu kuendelea kujifunza neno la Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa fursa hii, tunaamini Bwana atatupigania na wakati mwingine kutupa fursa nyingine tena.
Kwa majina naitwa Patroba Adeli Ademba, mzee kiongozi kanisa la Waadventista wa Sabato Shamaliwa. Ninamshukuru Mungu na kwa furaha siku ya leo imekuwa ni siku ya pekee kwetu. Tumekuwa na sabato njema, sabato ya ujirani mwema kati yetu na kanisa la AICT Igoma. Hawa ni marafiki zetu na tulianza urafiki mwaka jana walipotualika kuwatembelea tarehe za mwezi wa 10 mwishoni mwaka jana. Na baada ya kuwatembelea tulifurahi pamoja, tukamtukuza Mungu, tukajifunza neno la Mungu, na hatimaye tulipowaalika siku ya leo kuwa pamoja nasi, wamehiari, wamekuja. Kwa kweli tumemshukuru Mungu kwa sababu ya mambo yaliyotendeka. Tumemtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo, lakini baada ya nyimbo tumepata neno la Mungu. Baada ya neno la Mungu tumepata chakula cha kimwili. Kwa kweli siku ya leo imekuwa ni ya pekee sana na ya mafanikio kwa kanisa letu kwa kutengeneza mahusiano na makanisa jirani. Wito wangu kwa Waadventista wenzangu, tusijifungie milango kwa kuto kuwakaribisha wenzetu, maana hata tukikaa kimya hao nao wanahitaji kuokolewa. Mungu atusaidie, tufungue milango, tufanye urafiki na hao wenzetu, maana nao pia ni watoto wa Baba yetu wa mbinguni. Mungu awabariki sana na karibuni Shamaliwa.
Method Lucas ambaye ni mshiriki wa kanisa la Shamaliwa naye akaeleza mafanikio ya sabato hiyo.
Kwa jina naitwa Method Lucas, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya ujirani mwema kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Shamaliwa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya programu ya leo. Sabato ya leo imekuwa na mafanikio makubwa. Tumepokea wageni wengi kutoka kanisa la AICT Igoma na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa kweli tumekuwa na mafanikio makubwa na tumebarikiwa sana. Watu wamehudhuria kwa wingi. Wageni wetu wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu. Tumepata chakula cha kutosha, watu wamebarikiwa na jina la Bwana limetukuzwa sana. Wito wangu kwa makanisa mengine wa Adventista wa Sabato, tusiwatazame watu wa imani zingine kama watu ambao ni maadui, lakini tuwafanye marafiki, tuishi nao vizuri, tuwakaribishe kwenye ibada zetu, tutengeneze nao mahusiano mazuri. Kwa kweli tutabarikiwa sana. Binafsi nimebarikiwa sana na naamini baada ya programu hii kutakuwa na matokeo mazuri. Mpaka sasa tumeshapokea taarifa za watu ambao wamevutiwa na programu hizi na wako tayari kujiunga na kanisa hili la Waadventista wa Sabato Shamaliwa. Bwana awabariki sana mnapoendelea kuandaa kwenye makanisa yenu programu hizi. Bwana awabariki sana.
Hayo ni machache tu tuliyokuletea hivi sasa kati ya mengi ambayo yamefanyika katika siku hii nzuri ya Sabato ya Jirani Mwema iliyofanyika kati ya kanisa la Shamaliwa la Waadventista wa Sabato pamoja na kanisa la AICT Igoma. Kumbuka tunayafanya haya yote hapa ulimwenguni katika kuelekea safari ya kwenda mbinguni, lakini pia kudumisha amani ya nchi yetu, amani katika makanisa, amani ya kiroho. Na mimi sikuachi hivi hivi, na kuacha na wimbo wa wenyeji wa kanisa hili la Shamaliwa unaosema amani kila mahali. Endelea kubaki katika ukurasa wetu wa YouTube wa Shamaliwa SDA. Endelea kusubscribe, like, tutakuletea matukio mengi na Mungu akubariki.
Kila mahali duniani ni kilio cha amani, watu wakiteseka kwa vita, uonevu, ugaidi. Familia zasambaratika kwa sababu ya kukosa amani. Watoto wanalia, wazee wanalia, viongozi wanalia kwa kukosa amani. Kila mahali duniani ni kilio cha amani, watu Vita, uonevu, ugaidi, familia za sambaratika kwa sababu ya kukosa amani. Watoto wanalia, wazee wanalia, viongozi wanalia kwa kukosa amani. Watoto wanalia, wazee wanalia, viongozi wanalia kwa kukosa amani. E Mungu wetu, tunaomba udumishe amani Tanzania, tufanye tuzidi kuwa na upendo na umoja, Tanzania yetu ibaki kuwa na amani tele. Viongozi wetu wa serikali, siasa na dini zote, tudumishe amani ya Tanzania yetu. E Mungu wetu, tunaomba udumishe amani Tanzania, tufanye tuzidi kuwa na upendo na umoja, Tanzania yetu ibaki kuwa na amani tele. Viongozi wetu wa serikali, siasa na dini zote, tudumishe amani ya Tanzania yetu. Amani yapatikana kwa Yesu tu. Tuombe amani, Mungu ataleta amani. Utulivu wote na furaha vinapatikana kwa Yesu. Amani yetu. Amani yapatikana kwa Yesu tu. Tuombe amani, Mungu ataleta amani. Utulivu wote na furaha vinapatikana kwa Yesu. Amani yetu. Utulivu wote na furaha vinapatikana kwa Yesu. E Mungu wetu, tunaomba udumishe amani Tanzania, tufanye tuzidi kuwa na upendo na umoja, Tanzania yetu ibaki kuwa na amani tele. Viongozi wetu wa serikali, siasa na dini zote, tudumishe amani ya Tanzania yetu. E Mungu wetu, tunaomba udumishe amani Tanzania, tufanye tuzidi kuwa na upendo na umoja, Tanzania yetu ibaki kuwa na amani tele. Viongozi wetu wa serikali, siasa na dini zote, tudumishe amani ya Tanzania yetu. E Mungu wetu, tunaomba udumishe amani Tanzania, tufanye tuzidi kuwa na upendo na umoja, Tanzania yetu ibaki kuwa na amani tele. Viongozi wetu wa serikali, siasa na dini zote, tudumishe amani ya Tanzania yetu. Mungu wetu, tunaomba udumishe amani Tanzania, tufanye tuzidi kuwa na upendo na umoja, Tanzania yetu ibaki kuwa na amani tele. Viongozi wetu wa serikali, siasa na dini zote, tudumishe amani ya Tanzania yetu. Mungu wetu, tunaomba udumishe amani Tanzania, tufanye tuzidi kuwa na upendo na umoja, Tanzania yetu ibaki kuwa na amani tele.
Viongozi wetu wa serikali, siasa na dini zote tudumishe amani ya Tanzania yetu. E Mungu wetu, tunaomba udumishe amani Tanzania. E Mungu wetu, tunaomba udumishe amani Tanzania. E Mungu wetu, tunaomba udumishe amani Tanzania. Tufanye tuzidi kuwa na upendo.